Twende jikoni. Twende jikoni.
Hello my lovers, and as I promise every Friday tunakutana hapa saa 1 kamili kupitia ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dish. Na kwenye kipindi chetu pendwa Twende Jikoni huwa tunajifunza recipe mbalimbali, na recipe hizi bwana zinaweza zikawa Tanzania au nje ya Tanzania. Na kama kawaida yetu jikoni kwetu utakuwa na mimi your host Morton Paul, lakini lazima tuwe tuna chef ambaye anatufundisha recipe mbalimbali. Na siku ya leo tuko na mwanadada hapa, atatuambia yeye ni nani, anafanya nini, lakini leo jikoni kwetu anatupikia nini. Karibu sana jikoni kwetu.
Asante. Habari, kwa majina naitwa Angela Jesse Bilalo, lakini najulikana kama Jesse Elite kwenye mitandao ya kijamii. Najishughulisha na utengenezaji na biashara ya juisi na chakula kwa ujumla. Nafundisha madarasa na pia ni mwandishi wa vitabu. Karibu sana, leo tutaenda pamoja, nitakuelekeza recipe nzuri ya chakula na pia tutaenda kujifunza recipe moja kali sana ya juisi kwa ajili ya wapenzi wangu wa juisi. Karibuni sana, tuende pamoja.
Okay, so umesema unatupikia nini specifically leo, lakini pia kwenye chakula chetu cha leo au juisi yetu ya leo unatuchanganyia fruits gani au viungo gani?
Okay, asante. Leo naenda kuwapikia samaki roast ambaye atakuwa amekaangwa afu tutamuunga roast. Baada ya hapo tutapika na tambi za iliki na tutakula chakula chetu tukiungana na juisi ambayo nitatengeneza tropical mix ya juisi ya tikiti, parachichi, passion pamoja na ndizi.
Okay, so tunaanza kutengeneza nini? Tambi, ndizi au juice? I mean tambi, samaki au juice?
Hatua ya kwanza tutaanza na samaki.
Okay, basi mimi nitakupa nafasi kidogo nikuachie hapa jikoni utengeneze mambo, then I'll be back later.
Aya, asante.
Okay.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Haya, hapa tuna samaki aina ya sato na hatua ya kwanza nitakayoifanya nitaenda kumarinate huyu samaki ili tumwandae kwa ajili ya kukaanga. Kwa hiyo kama kawaida yetu, samaki ili umarinate viungo viingie vizuri, inabidi umkate kidogo, mwekee mistari. Kwa hiyo nitakata, nitaweka mistari ili nitakapomweka viungo viingie ndani zaidi. Kwenye viungo nilivyo navyo, tuna garlic, yani kitunguu saumu, na tuna tangawizi. Kwa hiyo nitampaka, alafu baada ya hapo nitamwacha kwa muda kidogo ili viungo viingie. Kama unaweza hata ukaifanya hii kazi siku moja kabla, ukamlaza kwenye friji, ndio itakuwa ni rahisi zaidi, viungo vitaingia vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa nampaka tangawizi na baada ya hapo nampaka pia kitunguu swaumu. Hakikisha kama unaweza paka mpaka kwa ndani kabisa ili viungo vyako viingie vizuri. Haya, hapa hatua inayofuata ni kitunguu swaumu. Huwa kuna principle moja nilijifunza ya kupika chakula, nilifundishwa na dadangu. Aliniambia hivi, viungo tunavyo vingi, lakini pale unapopika chakula, hebu jaribu kufanya kiungo kimoja kisikike zaidi. Unapoweka mchanganyiko wa viungo vingi sana, kile chakula kitapoteza ladha. Kwa hiyo mimi kwenye huyu samaki nina uwezo wa kuweka viungo vingi ili apendeze, lakini mimi nimetamani leo isikike ladha ya tangawizi na ladha ya kitunguu swaumu. Kwa hiyo ndio maana unaona nimechagua kuweka viungo hivi tu, kwa sababu nikiweka mchanganyiko wa vitu vingi itakuwa tena sio samaki. Kwa hiyo baada ya hapo nitahamisha kwenye bakuli, na hatua inayofuata nitaenda kuchemsha mafuta ili nimkaange samaki wangu. Nitabandika sufuria hii frying pan yangu ya kukaangia, na baada ya hapo nitaweka mafuta. Hakikisha kikaango chako kimekauka vizuri ili kuepuka ile adha ya mafuta kukurukia rukia. Kwa hiyo nitabandika kwenye moto, weka moto tu wa kawaida. Kwa mfano kama mimi hapa inanibidi nipunguze kidogo.
Ili mafuta yako yachemke kistaarabu kabisa. Kwa hiyo tutasubiri mpaka pale mafuta yatakapochemka. Lakini ili nikaange vizuri na samaki wangu anukie vizuri, nina royco hapa. Kwa hiyo nitanyunyizia kidogo kwenye mafuta ili mafuta yangu yawe na ladha. Kwa hiyo baada ya hapo nitasubiri yachemke, alafu baada ya hapo tutaenda kukaanga. Hatua inayofuata takata kitunguu, japo sio vikubwa vikubwa sana, muhimu tu vionekane. Muda huo nasubiria mafuta yangu yachemke ili nimweke samaki wangu. Ukiweka samaki kabla mafuta hayajachemka, maana yake kuna hatari ya yule samaki kushikilia kwenye kikaango. Kwa hiyo hakikisha mafuta yako yamechemka kabisa, yamepata moto, ndipo uweke samaki wako. Tayari nimeshaandaa vitunguu, nitaviweka pembeni. Okay. Hatua inayofuata ni karoti. Sasa ujanja mimi ninaofanya, kwa kuwa na karoti moja, nusu nitaikwangua, halafu nusu nitakata makubwa makubwa yatakayoonekana kwenye mboga. Haya, kwa hiyo hapa nitaanza kwa kukwangua. Unaweza ukakwangua kwa staili yoyote unayotaka au ukakata kwa mfumo ambao unaona utakupendeza zaidi. Mimi kwa leo nimechagua kukatia kwenye hii sehemu ambapo zitakuwa ndefu ndefu kidogo, zitatoka kama design hii hapa. Kwa hiyo hapa nitakwangua. Kundi la kwanza la karoti yangu ya kukwangua liko tayari, na yenyewe nitaweka pembeni. Baada ya hapo imebaki hii karoti ambayo nitaikata kwa urefu ili ikae mfumo wa makange. Kata kiwango ambacho unaona wewe kinakufurahisha, muhimu chakula chako kiwe kitamu. Mafuta yangu yanakaribia kuchemka, kwa hivyo nitaenda kwa haraka haraka kidogo. Nitavikata kwa urefu kama hivi, na baada ya kuzikatakata kwa urefu nitaweka pembeni. Mafuta yangu naona yako tayari kwa ajili ya kubandika samaki. Kwa hiyo nitatenga viungo vyangu mpaka hapa karoti na kitunguu vitakuwa viko tayari. Muda huu nitaenda kubandika samaki kwanza kwenye mafuta ambayo yamechemka, halafu nitaendelea kukata viungo vingine. Nitabandika samaki, nitamweka kwenye mafuta. Kama unavyoona hapa mafuta tayari yalikuwa yameshachemka. Kwa hiyo nitamweka samaki wangu na kumkaanga mpaka atakapokauka upande mmoja, nitageuza upande mwingine. Wakati samaki wangu anaiva, nitamalizia kukata viungo.
Hapa niko na pilipili hoho na zenyewe nimeopti kuzikata kwa urefu zaidi. Nitakatakata kwa urefu, lakini unaweza ukakata kwa staili yoyote ambayo unapenda wewe na ungependelea iwepo kwenye mboga. Tayari nimeshakata hoho na zenyewe nitazitenga kwa ajili ya kuziandaa muda wa kupika. Kwa hiyo kwenye sahani yangu tayari nina viungo vya muhimu. Hapa kilichobaki ni kukata nyanya tu. Muda huo ngoja niangalie samaki wangu kwanza. Imebidi niwaangalie kwa sababu samaki wana tabia moja, ukiwaacha muda mrefu sana unashangaa tayari wameshashika kwenye kikaango, especially moto ukiwa umezidi. Kwa hiyo nasisitiza moto uwe wa chini, uwe wa kawaida ili samaki wako asishikilie kwenye kikaango. Okay. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kumenya nyanya. Kwa hiyo hapa namenya nyanya, na hatua inayofuata ni kukatakata. Naona bado wanaendelea vizuri, nitawaacha waendelee kukaangika tena. Hatua inayofuata kwenye nyanya nitazikatakata, na staili inayoenda kukata nitakata cubes. Nikikata cubes maana yake zitanirahisishia kwenye mapishi. Nimemaliza nyanya ya kwanza, maana yake hapa tena nitakata na nyanya ya pili cubes. Nitamaliza nyanya yangu ya mwisho ili nikamgeuze samaki wangu upande wa pili. Baada ya hapo nyanya zangu ziko tayari, na hatua inayofuata nitazihamisha kwenye bakuli. Mpaka hapa viungo vyangu vitakuwa vimekamilika, na hapa nitakata tu hii limao ambayo nitakuja kuikamulia muda wa kuunga mboga. Nitaenda kugeuza samaki wangu. Baada ya hapo, hatua inayofuata nitamgeuza samaki wangu. Kwa sababu ni tunaenda kumpika mchuzi, sijataka akauke sana.
Nimegeuza upande wa pili, tamwacha hivi. Wakati tunasubiria samaki wetu waive, nitabandika maji ya tambi. Baada ya hapo nitabandika maji ambayo nitayatumia kupikia tambi ili wakati nasubiria samaki wangu waive. Tambi zangu leo ni tambi ambazo zitakuwa za hiriki. Nitaziwekea sukari na chumvi kwa uwiano unaotaka kuendana pamoja na nazi. Ni tambi nzuri sana na mimi kama mpenzi wa tambi, bila hizi tambi ni ngumu sana kula tambi. Ni chakula ambacho nakienjoy sana na hisi kwangu hii ni recipe bora zaidi ya tambi. Nitaangalia tena samaki wangu, naona bado kidogo. Nitawaacha waive ive, usikaange wakauke sana kwa sababu tunaenda kuwaunga mchuzi. Lengo langu ni kuwakaanga tu wapate ile hali ya kukaangwa, ili nitakapowaunga rosti wapendeze zaidi.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Samaki wetu tayari kwa kiwango cha kukaangika nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa nitawaipua ili twende moja kwa moja tukawaunge rosti. Nimewarudishia kwenye ile bakuli ambayo nilitumia kumarinate kwa sababu niliacha viungo humu, kwa hiyo kwangu haina madhara. Haya, kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kuipua samaki tunaenda kuunga mboga. Kwa hiyo hapa nitachukua sufuria mpya kabisa, alafu nitaibandika hapa. Nitaweka kiwango cha mafuta kidogo tu ambayo nitakaanga. Usiweke mafuta mengi kwa sababu watu wengi sasa hivi tunasumbuliwa na magonjwa, watu wana pressure, watu wana magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo weka tu mafuta kidogo ambayo yatakusaidia kukaanga. Tasubiri mafuta yapate moto ili tuweke vitunguu. Kwa hiyo hapa nitasogeza viungo vyangu karibu. Na kwa urahisi zaidi, wakati nasubiri mafuta, hebu ngoja nikamue limau pembeni ambayo nitaweka kwenye mboga yangu ili nitoe mbegu. Nijaribu kuondoa hizi mbegu, japo sio kesi sana, nitaziondoa muda naweka. Haya, mafuta yangu yameshapata moto, na hatua inayofuata hapa nitaanza kwa kuweka kitunguu. Wakati nakaanga kitunguu, maji yangu kwa ajili ya tambi tayari yamechemka. Kwa hiyo nitayaipua ili niweke pembeni, huku nakaanga kitunguu, huku napika tambi. Nipo na kitambaa cha kuipulia. Nitaipua maji, nitaweka pembeni. Halafu hatua inayofuata nitabandika sufuria kwa ajili ya kupika tambi. Muda huo ngoja nipitishe mwiko kwenye vitunguu vyangu wakati sufuria ya tambi inapata moto. Kwenye sufuria ya tambi nitaweka mafuta kidogo tena Kwa sababu tambi zetu inabidi tuzikaange. Nilikuwa na option ya kuzichemsha tu zikaiva, lakini unapozikaanga tambi zikachanganyikana na hiriki zikapata ule brownish kidogo, tambi zetu zinakuwa ni tamu zaidi. Kwa hiyo hapa naacha mafuta ya tambi yachemke. Muda huo napika kitunguu changu kwa ajili ya kuunga samaki. Haya, sasa jambo moja kuhusu tambi, kila mtu huwa na staili yake ya kuzikata, lakini mimi ili nizienjoy tambi huwa natakaga nizikate mara mbili tu, sikatagi zaidi ya hapo. Kwa hiyo nitachukua tambi nitavunja mara mbili tu, sitaki ziwe ndogo ndogo sana. Nitapunguza moto kidogo. Nimezima tena. Baada ya kitunguu chetu kugeuka golden brown kidogo, hatua itakayofuata nitaweka karoti. Wakati napika karoti, upande wa pili nitaweka tambi. Ambazo nimezivunja mara mbili tu. Kwa hiyo wewe unaweza kuchagua uvunjeje. Alafu hapa nitapitisha mwiko kidogo, alafu nitaanza kugeuza tambi. Sasa mimi ili nipike tambi kwa wepesi huwa natumiaga hichi kijiko kuzigeuza. Nachokitaka ziwe brownish kidogo kama hiki unachokiona hapa. Muda huo napitisha na kijiko kwenye karoti. Kwenye tambi zangu nitaweka hiriki kidogo ili ninapokuwa nazigeuza na zikaanga ziende pamoja. Kwa hiyo hapa nimeshaweka hiriki, kazi yangu inakuwa ni kuzigeuza tu. Kwa hiyo hapa unaona nitatoa hizi za chini ambazo zimekuwa golden brown ili nipishe na hizi nyingine ziweze kuiva vizuri. Baada ya hapo, kwenye mboga yangu nitaongeza nyanya. Baada ya kuweka nyanya, nitataka nyanya zangu ziive. Baada ya kukoroga, nitaziacha kwanza ziive.
Wakati namalizana na tambi, nitaendelea kugeuza tambi zangu ambazo kwa asilimia kubwa naona tayari zimeshakuwa golden brown. Sasa hapa kwa kuangalia utaona tayari tambi zimekuwa na rangi nzuri na nyingi tayari zimeshaanza kukaangika. Kwa hiyo hichi kiwango kinanitosha mimi kuongeza maji huku nikiweka sukari kidogo pamoja na chumvi ili ziive. Tayari kuna maji nilikuwa nimeshabandika pembeni na yamechemka. Kwa hiyo hapa nitaweka sukari kidogo, kadiria tu kiwango kidogo ambacho unaona kinakufaa. Mimi huwa napendaga sukari izidi kidogo. Na baada ya hapo nitaweka chumvi kidogo. Baada ya kuweka chumvi, hatua inayofuata nitaziongezea maji. Ngoja nizichanganye kidogo, halafu nije niziwekee maji sasa. Muda huo nitapitisha mwiko kidogo kwenye hizi nyanya ambazo zinaiva wakati zinaendelea kuchemka. Baada ya hapo naongeza maji kwenye tambi ambayo nilikwisha yabandika. Sasa siri ya kupika tambi nzuri, usimimine maji mengi kwa mkupuo. Weka maji kidogo kidogo ambayo yatakuwa yanaiva pamoja na hizo tambi. Hii ndo faida ya kukaanga tambi. Kama hivi unavyoziona zinavutia na nyingi zina rangi fulani nzuri sana ya golden. Lakini kama sio mpenzi wa vitu vya kukaanga, basi wewe nenda kachemshe moja kwa moja, alafu weka na viungo vyake, usihangaike hata kukaanga, sio lazima sana. Baada ya kuweka maji kidogo, nitafunikia. Nitafunikia ili ziive, na moto unaopaswa kupikia tambi ni moto kama ambao tunapikia wali. Kwa hiyo hapa nitapunguza moto ili ziive taratibu, hazitakagi haraka sana. Muda huo ngojea tena nikoroge mchanganyiko wangu. Mchanganyiko huu tayari umekwisha iva. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata ni kuongeza maji kidogo na kuweka viungo vingine. Tayari nimepunguza moto ili tambi zangu ziive taratibu, kwa hiyo nitakuwa narudi kukoroga. Muda huo nitaongeza maji kwenye rosti ambayo naipika. Nitaongeza maji kidogo kwa sababu natafuta mchuzi. Na baada ya hapa sasa nimeshalizika kwamba nyanya yangu imeiva. Nitaanza kuongeza viungo vyangu ili vianze kuiva sasa kwa uwiano.
Muda huu nitageuza tambi zangu kidogo, ambazo kwa vyovyote vile maji yake tayari yamepungua. Kwa hiyo kama hapa maji yalivyopungua, nitaongeza tena kidogo ili ziive taratibu. Kwa hiyo ili upike tambi zako zipendeze zaidi, ongeza maji kidogo kidogo, usimimine mengi kwa mkupuo. Kwa hiyo naongeza tena maji kidogo ili niwe na uhakika tambi zangu zinaiva. Alafu nitafunikia tena. Alafu tunaweza tukaendelea na huu mchuzi wetu. Kwenye viungo nitaweka roiko kidogo, nitaongeza kitunguu saumu kidogo, nitaweka na tangawizi, nitaweka curry powder, bila kusahau hii ni masala ya mboga. Nitachanganya mchanganyiko wangu, alafu hatua inayofuata nitaweka chumvi. Nitaongeza maji kidogo sana kwa sababu unakaukia. Alafu nitaweka chumvi. Nitaongeza chumvi, na baada ya hapo hatua inayofuata nitamweka samaki. Nitaweka samaki wangu. Nimewachelewesha kidogo ili wasije wakarojoka. Wanavutia sana na harufu inayosikika hapa ni harufu nzuri sana. Nitaongeza maji kidogo ili samaki wangu waive vizuri. Nimeona niweke maji ya moto kidogo ili mchuzi wetu uive vizuri. Sasa ili kupata mkanganyiko mzuri nitafunika kidogo. Sio. Nitafunika kidogo. Baada ya hapo nitaenda kuchungulia tambi zangu tena. Tambi hizi tayari zimeanza kupendeza na zimeanza kuvutia. Tayari zimeshalainika kama unavyoona.
Kwa hiyo nitaongeza maji kidogo ya mwisho huku nikichanganya na nazi. Kwa hiyo hapa nitaongeza maji kidogo ili zisishike chini kwa sababu zilikuwa zimepungukiwa maji. Na hatua ya mwisho kabisa kwenye nazi yetu nitaenda kuweka nazi. Nitaweka nazi kidogo huku, na kwenye samaki wetu nitafanya kitu hicho hicho, pia nitaweka nazi. Na ndo maana nalipenda hili pishi kwa sababu hatua ya mwisho nazi unazigawanya pote. Kwa hiyo hapa nimesuuza na nikaongeza maji kidogo. Nazi yangu nikachanganya kwenye tambi. Inavutia sana sana, yaani inanukia sana. Kama hivyo tambi yangu imependeza. Alafu nitaenda kuweka limao kidogo kwenye mchanganyiko wangu wa samaki. Na baada ya hapo, hatua ya mwisho kabisa kwenye mapishi yetu ya samaki, nitaweka pilipili hoho. Baada ya hapo, mboga yangu ni kama hivyo inavyovutia. Na wageuza hawa samaki waive upande wa pili, huku tambi zetu zikiwa zinaiva. Na siri ya pilipili hoho, wapendwa wangu, kwa ambaye hafahamu, pilipili hoho haipaswi kuiva sana ili itunze ile harufu yake kwenye chakula. Kwa hiyo hapa tambi zetu zinakaukia na mboga yetu inakuwa ipo tayari. Inavutia sana na ni nzuri sana. Samaki wetu anakuwa yuko tayari na tambi zetu zitakapokauka tu zinakuwa ziko tayari. Hapa ndo zinakaukia. Kwa hiyo nitazifunika kidogo ili zikaukie vizuri na zenyewe zitakuwa ziko tayari. Kwa hiyo hapa samaki wetu wamekamilika. Tunamalizia tambi zetu zikauke. Nitazigeuza kwa mara ya mwisho. Tambi zetu zitakuwa tayari.
Twende jikoni. Twende jikoni.